Na leo tumewaita kwa jambo moja tu la msingi. Moja ni kwamba tunataka tueleze kidogo kuhusu maendeleo ya kuanzishwa kwa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini. Mtakumbuka kwamba mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 7 tuliwatangazia kuanza kazi rasmi kwa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, yaani Rural Water Supply and Sanitation Agency, RUWASA. Na wakala huu ameshaanza kazi tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa tuliwatangazia kipindi kile kwamba tulishateua viongozi husika kwa kuanzia na mkurugenzi mkuu na wakurugenzi katika makao makuu na mameneja. Tukawatangazia pia kuteua kwa mameneja wa RUWASA katika ngazi ya mikoa na wilaya. Lakini pia hivi karibuni Mheshimiwa Rais alimteua Profesa Mshoro kuwa mwenyekiti wa bodi ya RUWASA, na Mheshimiwa Waziri naye tayari alishateua na kuunda bodi, aliwateua wajumbe. Kwa hivyo bodi ya RUWASA imekamilika. Kwa taarifa ambayo tunatoa ya kwanza ni kwamba sasa RUWASA ipo kamili, kwa maana kwamba nyenzo zote za kufanya kazi kwa RUWASA zimekamilika. Kwa maana sheria ipo, kanuni tayari zimeshakamilika na Mheshimiwa Waziri ameshazitoa, lakini muundo wa RUWASA upo, viongozi wameshateuliwa, bodi ipo. Kwa hivyo RUWASA tayari ipo kazini kikamilifu. Jambo la pili, kama tulivyotangazia kipindi kile, ni kwamba kazi kubwa na ya msingi ya RUWASA ni usimamizi wa miradi ya maji vijijini, jukumu ambalo lilikuwa linafanywa na wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia Mamlaka ya Serikali za Mitaa. Kufuatia kuanzishwa kwa sheria mpya ambayo niliwaeleza, sasa jukumu hilo limechukuliwa na Wizara ya Maji kupitia wakala wetu huyu ambao nimeueleza. Kwa kazi kubwa iliyokuwepo katika swala la miradi ilikuwa ni kwamba yafanyike makabidhiano ya miradi kati ya wakurugenzi wa halmashauri zetu zaidi ya 180 pamoja na mameneja wa RUWASA katika ngazi ya wilaya. Kazi hiyo imeshafanyika na imekamilika kwa takriban 90%, 10 inaendelea kukamilishwa. Na mpaka sasa RUWASA wameshakabidhiwa miradi ya maji vijijini katika nchi nzima, miradi 652. Miradi 652 ndiyo ambao RUWASA wamekabidhiwa na wanaendelea kuitekeleza katika wilaya na halmashauri zote hapa nchini. Kwa hilo ni jambo kubwa ambalo limefanyika, na nachukua nafasi hii kuwashukuru sana wakurugenzi wetu wa mamlaka zote serikali za mitaa nchi nzima kwa ushirikiano ambao wametupa katika kufanya makabidhiano vizuri na mameneja wa RUWASA katika ngazi husika. Na nichukue nafasi hii kuwaomba wakurugenzi ambao hawajakamilisha zoezi hilo walikamilishe, ili mikataba yote hii na miradi yote hii iende RUWASA kama ambavyo sheria na kanuni zinataka. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana makatibu tawala wa mikoa yote nchini kwa kuweza kufanikisha zoezi hili, kwa sababu ndo wao walilisimamia zoezi hili katika halmashauri zao zote, kuhakikisha kwamba kunafanyika makabidhiano vizuri kati ya RUWASA pamoja na wakurugenzi wetu. Na la tatu katika hilo ni washukuru sana wadau wote ambao tumefanikisha kipindi hiki cha mpito cha kuanzishwa kwa RUWASA, na utekelezaji wa miradi umeendelea kama kawaida, hapajatokea mtikisiko mikubwa katika sekta yenyewe ya maji vijijini. Kwa niwashukuru kwa kweli ushirikiano ambao tumekuwa nao ndani ya serikali, kati ya serikali kuu kwa maana ya Wizara ya Maji, Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Mamlaka ya Serikali za Mitaa, kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa nao kuhakikisha kwamba sekta ya maji katika kipindi cha mpito haiyumbi. Katika utekelezaji wa RUWASA katika robo ya kwanza ya bajeti, kumbukeni kwamba tunatekeleza bajeti ya mwaka 2019 2020 na wenzetu wameingia katika kipindi cha robo ya kwanza, na tumefanya tathmini. Tunaona kwamba katika kipindi hiki cha Julai mpaka Oktoba, jumla ya miradi 69 katika miradi ambayo nimeeleza, kipindi hiki cha miezi mitatu wenzetu hawa wamekamilisha miradi 69 vijijini ambayo imeweza kujenga vituo vya maji, vituo vya kuchotea maji 1549, na vituo vyote hivi vinafanya kazi, na vituo hivi tunakadiria kwamba vina uwezo wa kuhudumia watu 400,000 Na 12,250. Inamaanisha kwamba katika kipindi cha miezi mitatu wenzetu wameshatoa huo mchango, na tunaona kwamba spidi ya kutekeleza miradi katika kipindi hiki imeongezeka. Kwa mfano, wakati wanaanza, ile kasi ya utekelezaji wa miradi kwa vigezo ambavyo tunavitumia ilikuwa ni 53%, lakini kwa kipindi hiki cha miezi mitatu tumeona imeongezeka, sasa imefika 64%. Inamaanisha kwamba wenzetu wana kasi zaidi kuliko tunapotoka, na hii ni miezi mitatu, kwa tuna imani huko mbele tutakwenda vizuri zaidi. Katika kipindi hiki cha miezi mitatu cha utekelezaji wa bajeti, jumla ya miradi 108 imeweza, katika 652 miradi 108 imelipiwa na imelipiwa jumla shilingi bilioni 18.2, na zote hizi zimelipwa kupitia RUWASA, na miradi yote itakapokamilika inatarajiwa kuhudumia wananchi milioni 1.2 kwa upande wa vijijini. Kwa hiyo hii inatupa picha na matumaini makubwa sana kwamba kwa kweli uamuzi wa serikali wa kuanzisha RUWASA ulikuwa ni uamuzi sahihi na ni uamuzi sahihi kabisa, na tunaona matunda yake, na tunatarajia kwamba katika miezi 6 mwaka mmoja ujao hali ya maji vijijini itaimarika, na tuwaombe wadau wetu wote popote walipo waendelee kutupa ushirikiano katika kipindi hiki. Jambo la ambalo ningetaka pia nilieleze ni kwamba katika kuimarisha sasa RUWASA, kwa sababu tumewateua wale viongozi wamefanya kazi miezi mitatu, tumewafanyia tathmini, na wote hawa wakati tumewateua tuliwapa specific indicators kwamba mnaenda kufanya 1, 2, 3, na tutakuwa tunawapima kila robo kota ya budget yetu. Kwa hiyo tumefanya tathmini, na katika kufanya tathmini tumeamua kufanya mabadiliko ya uongozi wa RUWASA katika ngazi za mikoa pamoja na ngazi za wilaya. Kwanza tumehamisha mameneja wa mikoa miwili. Tumemhamisha Engineer Muhibu Sostenes Lubasa kutoka mkoa wa Mara na sasa anakwenda kuwa kaimu meneja wa mkoa wa Lindi. Lubasa alikuwa mkoa wa Mara, tunamhamishia mkoa wa Lindi. Tumemhamisha Engineer John Msengi kutoka mkoa wa Kilimanjaro, alikuwa kaimu manager kule, na sasa tunampeleka kuwa kaimu manager mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro na changamoto nyingi sana za miradi ya maji, na huyu mhandisi amethibitika kwamba ni mtu mzuri katika kusimamia miradi. Tumeamua kumpeleka kwenye mkoa wa Korofi ili akasimamia miradi yetu vizuri pale. Upande wa Kilimanjaro changamoto sio kubwa kama Morogoro. Kwa upande wa hao tumewahamisha, lakini tumeteua mameneja wa mikoa na tumeteua mameneja wapya 7 wafuatao. Engineer Saidi Jafari alikuwa kaimu manager wa wilaya Kishapu, tunampandisha na kuwa kaimu manager wa RUWASA wa mkoa wa Singida. Engineer Walter Kirita alikuwa kaimu manager wa wilaya ya Dodoma, tumempandisha na kuwa kaimu manager wa mkoa wa Manyara. Engineer Philbert Andrea alikuwa kaimu manager wa wilaya ya Rufiji, tumempandisha na kumteua kuwa kaimu manager wa mkoa wa Njombe. Engineer Upendo Lugongo, huyu alikuwa kaimu manager wa wilaya, sasa tumemteua, alikuwa wilaya ya Mkuranga, tumemteua na kumpandisha cheo kuwa kaimu manager wa mkoa wa Tanga. Engineer Weransari Munisi alikuwa kaimu manager wa wilaya ya Babati, tumempandisha cheo na kumteua kuwa kaimu manager wa mkoa wa Kilimanjaro kuchukua nafasi ya Engineer Msengi. Engineer Saidi Chaka alikuwa kaimu manager wa wilaya ya Misenyi, tumemteua na kumpandisha cheo kuwa kaimu manager wa mkoa wa Mara. Engineer Peter Ngunura, mhandisi mkuu huyu alikuwa ofisa ya manager wa mkoa wa Kigoma, alikuwa mhandisi wa kawaida tu, lakini kwa kazi yake nzuri tumemteua na kumpandisha cheo kuwa kaimu manager wa mkoa wa Katavi. Hawa ndio mameneja wapya 7 tuliowateua kwa kazi nzuri ambazo wamezifanya. Tumeona wakashike wadhifa mkubwa zaidi, waendelee kutusaidia katika sekta yetu ya maji vijijini. Upande wa ngazi ya wilaya tumehamisha Mameneja watatu wafuatao: Injinia Erasto Saronga kutoka ofisi ya meneja wilaya ya Mbeya anakwenda Rungwe. Injinia Bakari Mwanyilo alikuwa Muheza atakwenda Babati. Injinia Cleophas Maharangata kutoka Kyerwa atakwenda Muheza. Lakini pia tumeteua mameneja wapya wa wilaya 14 wafuatao. Tunaye Injinia Michael Nguruwe anakwenda kuwa kaimu meneja wa wilaya ya Dodoma. Tunaye Injinia Dickson Kamazima anakwenda kuwa kaimu meneja wa Kishapu. Injinia Maria Pascali Malale anakwenda kuwa kaimu meneja Mkuranga. Injinia Leonardo Yatosha anakwenda kuwa kaimu meneja wilaya ya Tanganyika. Injinia Robert Mgombela anakwenda Mufindi. Injinia Shukrani Tungaraza anakwenda Kyerwa. Injinia Mzee Kaijage anakwenda Mkinga. Injinia Vivian Mndolwa anakwenda Mbeya. Injinia Avitus Exaveri anakwenda Misenyi. Injinia Rodick Ernest Mbepera anakwenda Mbogwe. Injinia James Beni Moise anakwenda Bukombe. Injinia George Jenes Masawe anakwenda Bukombe. Geita, tunarekebisha Geita nadhani. Injinia Tilwai Paul Ninga anakwenda Rufiji na Injinia Evaristo Pastore Mgaya anakwenda Nanyumbu. Tengua nafasi za mameneja wa mikoa ifuatayo. Tumetengua uteuzi wa Injinia Jenes Sylvester Kimaro, sasa ataenda kufanya kazi yake ya uhandisi, mhandisi mkuu, lakini sio manager. Tumetengua uteuzi wa Injinia Sylvester Paulin, yule alikuwa Katavi na yule mwanzo alikuwa Singida. Injinia Frederick Joseph Magige alikuwa Njombe. Injinia Renatus Gumba alikuwa Lindi. Injinia Emmanuel Alexander alikuwa Morogoro. Injinia Frank Elisa alikuwa Tanga. Injinia Grace Mukulusi alikuwa Tanganyika. Injinia Joseph Ntelia alikuwa Mufindi. Injinia Michael Ndunguru alikuwa Mkinga. Injinia Bahati Haule alikuwa Rungwe. Injinia Daudi Amlima alikuwa Mbogwe. Injinia Crispin Crisant John alikuwa Meatu. Injinia Aaron Swai alikuwa Bukombe na Injinia Renard Baseki alikuwa Nanyumbu. Hawa tumetengua nafasi zao na wataenda kufanya kazi zao za kawaida za uhandisi katika vituo ambavyo watapangiwa. Huu ni uhamisho wa kawaida tu, tunamhamisha Injinia Benjamin Rubigija kutoka ofisi ya Geita anakwenda Ziwa Victoria, kwenye bonde letu Ziwa Victoria, na Injinia Kazoya Mung'ato anakwenda ofisi ya wilaya ya Mbozi. Haya ni mabadiliko makubwa ambayo tumeyafanya, lakini ujumbe muhimu hapa ni kwamba hizi nafasi za uongozi ni privilege, kwa unaitumikia ukifanya vizuri unapata tuzo na kuimarishwa katika nafasi yako. Usipofanya vizuri, basi itabidi kupisha mtu mwingine aweze kufanya vizuri zaidi, na hao ambao tumetengua uwezo wao wataenda kufanya kazi zao za uhandisi katika maeneo ambayo tutawapangia.